On the question of abductions, I just want to say that I think many people misunderstood the president, and I've seen that it's been taken out of context when he said that we have stopped abductions and that people have been returned to their homes. The fact that we are saying as government we have been able to stop abductions, the same way I have told you here, we have been able to stop illegal mining in Moyale. It's the same way we have told you we have been able to stop drug trafficking or reduce drug trafficking in this area. It doesn't mean that we were the ones doing it. The same way the president spoke about we have been able to stop actions of abductions is the same way we are saying we have stopped the drug trafficking. Saying we have stopped does not mean we were doing. And I think it's very unfortunate that the president has been, and the way it has always been twisted when he says anything he says, it was his direction. The same way he has directed that we must deal with OLF, we must deal with drugs, we must deal with the illegal mining, is the same way he said we must deal with all elements related to abductions. And when we say so, the IG and the National Police Service is under policy direction of the executive, led by the president, to make sure that the country is safe. The day-to-day operation will go on, and as you know, the National Police Service is carrying out investigations. The DCI is carrying out investigations. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases, like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. And any other person who will be found to have been involved in abductions will be charged in a court of law. So the context within which the president spoke about abductions is the same context he speaks about all crimes across the country. And I can tell you without fear of contradiction that thorough investigations are going on to make sure that all these elements are arrested and apprehended.
So as I think the Kenyans are asking now, who are the abductors?
That is the question. That is the real question. The real, and I saw many people want to know, we want to know who abducted these people. That is the crux of the matter, and that is the work of the DCI. That is the investigation that is ongoing. Eventually, like now, once people have been taken to court for abducting anybody, like the case of Nakuru, which the officers involved are in a court of law. Eventually, we will get to know who exactly committed what and where is Brian Odhiambo, for example. If it is a question of a police officer, you know that they are in that situation, they will be arrested and charged in a court of law. They don't even need to say IPOA will investigate, because it is not used, it's not about excess use of guns and so forth. Those elements will be charged in a court of law.
Waziri, asante kwa kufika Marsabit. Na maswali mawili tu. Moja, waziri, mwaka 2022 kuna wafanyabiashara wawili wa Marsabit walitekwa nyara Nairobi. Mpaka leo hii hawajulikani wako wapi. Kuni Hele na Roba Sereka. Hawajulikani wako wapi mpaka leo hii. Familia inalia kutaka kujua. Alikuja hapa DCI Mohamed kitambo kidogo, miaka miwili imepita, tuliuliza the same question, akasema kwamba uchunguzi unaendelea. Hiyo ni moja, waziri. Najua labda hauna hiyo taarifa, lakini tafadhali angalia, waziri. La pili, waziri, miaka 5 imepita, tuna wakimbizi wa ndani kwa ndani Marsabit kutokana na masuala ya utovu wa usalama.
Correct.
Serikali ya kaunti ya Marsabit mnafanya kila juhudi kuweza kuona kwamba wale wanarejea kwao. Lakini kama serikali ya kitaifa mnafanya nini kuona kwamba wale wakimbizi wa ndani kwa ndani, ni ajabu waziri, wanarejea kwao manyumbani? Vipi wanakuwa wakimbizi katika ardhi yao?
Asante sana. Kwanza ningesema kuhusiana na wale wanabiashara ambao wamepotea na familia zao wanauliza, ni kweli kwamba uchunguzi unaendelea. Maswali haya yameulizwa mara mingi na hata kama sina details ya uchunguzi umefika wapi, kama vile nilijibu swali hapo awali na mtu yeyote ambaye anapotea katika taifa letu, tunataka kuhakikisha kwamba hiyo investigation itaendelea, ijulikane ni nani ni wapi walipotelea, ni kweli kama walikuwa abducted ama walipotea kwa njia gani. Na kwa hivyo nadhani kwamba uchunguzi unapokuwa unaendelea, tutaendelea sisi kama wizara tukiitwa katika bunge ama wananchi wakituuliza, Tutoe taarifa, tutahakikisha kwamba sisi tumewakilisha taarifa kutoka DCI ama DCI mwenyewe aweze kawakilisha habari hiyo wakati utahitajika kupitia zile systems zenye ziko. Lakini ninahakikishia kwamba kama vile nilihakikisha hapo awali, hakuna mpango ya serikali ya kupoteza Mkenya yoyote. Nia yetu ni kuhakikisha Wakenya wote tumewajibika kuhakikisha Wakenya wote wamepata usalama na ya kwamba usalama wao ni kazi ya serikali. Ya pili, umesema kuhusu wakimbizi wa ndani kwa ndani. Kama vile nilisema hapo awali, ninafurahi kwamba jamii ambazo walikuwa wanazozana wamekubaliana kuishi kwa amani. Lakini pia nataka nikuseme ya kwamba lazima kuwe ndio hiyo amani iweze ikakita mizizi vizuri. Ni vizuri kwamba wale ambao waliathirika wanasaidiwa kurudi nyumbani. Na kwa sababu tuko na jukwaa leo, na hiyo itakuwa ni moja ya mambo ambayo tutasikia maoni ya wananchi na viongozi wa mambo ya security kwa mashinani. Itakuwa ni pendekezo moja, tutakubaliana ni njia gani tunaweza kusaidia kurudisha, na itakuwa sio kazi tu ya Wizara ya Usalama, lakini serikali nzima kushirikiana na zile idara tofauti ambao inahusiana na uhamiaji wa ndani kwa ndani. Nadhani kwamba maswali mengine tutaweza.